Ujumbe ambao Mungu amenipa kuzungumza na wewe siku ya leo una kichwa cha somo kinachosema unamuhitaji Mungu tena. Unamuhitaji Mungu tena. Mwambie jirani yako unamuhitaji Mungu tena. Mwambie kwa sauti. Sema ninamuhitaji Mungu tena.
Ninamhitaji Mungu tena.
Marko sura ya 8 mstari wa 22 mpaka 26. Nitasoma. Wakafika Bethsaida, wakamletea kipofu, wakamsihi amguse. Akamshika mkono yule kipofu, akamchukua nje ya kijiji, akamtemea mate ya macho, akamwekea mikono yake, akamuuliza, waona kitu? Akatazama juu, akasema, naona watu kama miti inakwenda. Ndipo akaweka tena mikono yake juu ya macho yake, naye akatazama sana, akawa mzima, akaona vyote waziwazi. Akampeleka nyumbani kwake akisema, hata kijijini usiingie. Ukisoma Marko sura ya 8 mstari wa 22 hadi wa 26, unaona kuna kipofu ambaye alipelekwa kwa Yesu na wakamsihi Yesu amwombee. Na Yesu alipomwombea, Biblia inasema ya kwamba alimwombea mara ya kwanza, alafu akamuuliza, unaona kitu? Akasema, naona watu kama miti na kwenda. Mstari wa 24 huo. Mstari wa 25, mstari wa 25 uangalie vizuri. Anasema ndipo akaweka tena mikono yake juu ya macho yake, naye akatazama sana, akawa mzima, akaona vyote waziwazi. Bwana Yesu asifiwe. Huyu kipofu alikutana na Yesu na Yesu akamwombea mara ya kwanza. Na baada ya Yesu kumwombea mara ya kwanza, Biblia inasema aliona, lakini hakuona kama inavyotakiwa kuona. Amen. Kwa sababu baada ya Yesu kumwombea alianza kuona watu kama miti. Na Yesu alijua kabisa huyu mtu hajapata uponyaji uliokamilika. Kwa hiyo alimuuliza, unaona kitu? Kwa hiyo majibu ya yule mtu aliyeombewa yalikuwa yanamfanya Yesu aachilie uponyaji uliokamilika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kama yule mtu angemdanganya Yesu akasema yeye ninaona, Yesu angeondoka, lakini huyu kipofu angekuwa hajapona tatizo lake, angeendelea kuona watu kama miti. Lakini uzuri ni kwamba huyu kipofu akawa muwazi, akamwambia Yesu, kwa kweli ninaona, lakini naona watu kama miti. Yesu akamwombea mara ya pili. Alipomwombea tena, ndipo akaona vitu vyote waziwazi. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ni kweli mara ya kwanza alikutana na Yesu, lakini alikuwa anamhitaji Yesu tena. Ndio ujumbe uko hapo. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ni kweli umewahi kukutana na Mungu, lakini unamhitaji Mungu tena. Ndio kitu ambacho Mungu amenipa nije niwaambie. Luka sura ya 15. Luka sura ya 17. Luka sura ya 17. Taanza mstari ule wa 11 mpaka wa 19. Luka sura ya 17 mstari wa 11 hadi wa 19. Biblia inasema, ikawa walipokuwa njiani kwenda Yerusalemu, alikuwa akipita katikati ya Samaria na Galilaya, na alipoingia katika kijiji kimoja alikutana na watu 10 wenye ukoma, wakasimama mbali. Wakapaza sauti wakisema, Ee Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu. Alipowaona aliwaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Ikawa walipokuwa wakienda walitakasika. Na mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu.
Akaanguka kifudifudi miguuni pake akamshukuru, naye alikuwa Msamaria. Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wa wapi? Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu? Akamwambia, inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Hapa kwenye Luka sura ya 17 mstari wa 11 hadi wa 19 tunaona kuna watu walikuwa na ukoma wakaenda kwa Yesu. Yesu akawaambia, nendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Biblia inasema walipokuwa wanaenda walitakasika. Lakini mmoja alipoona kwamba ametakasika akarudi kwa Yesu. Na huyu aliporudi kwa Yesu, Yesu alimwambia, imani yako imekuokoa. Maanake wale wengine kweli walitakasika ukoma, lakini roho zao hazikuokolewa, nafsi yao haikuokolewa. Kwa lugha nyingine ni kwamba ni kweli wanaweza wakawa wamepona, lakini ule ugonjwa unaweza ukarudi tena. Mungu atusaidie sana. Lakini huyu baada ya kuona amepona akasema, kweli nimepona, lakini namhitaji Yesu tena. Bwana Yesu asifiwe. Alisema ni kweli nimepona, lakini namhitaji Yesu tena. Shida ambayo ipo kwa Wakristo wengi ni kwamba huwa wakikutana na Mungu upande huu wanalizika, wanaenda moja kwa moja. Mungu akimbariki mwaka huu anaona kwamba hapo inatosha. Mungu akimpa kitu kidogo, amempa tu huduma tu kidogo, akiimba watu wanafunguliwa, wanajazwa Roho Mtakatifu, basi anaona hapo ni mwisho. Mungu amempa tu kuhubiri, kufundisha kidogo, akifundisha watu wanabarikiwa, basi hataki umwambie kitu chochote kile. Anasahau ya kwamba anamhitaji Mungu tena. Na ndio maana watu wengi wanakuwepo kanisani, alafu kuna vitu Mungu anawapa wenyewe, wanafikiri kwamba vile viwango walivyopo ndio viwango vya mwisho, wanabaki pale pale. Lakini kuna wale watu ambao wanajiona kila siku namhitaji Mungu tena, Mungu anazidi kumpandisha. Akikutana na Mungu leo anasema na kesho tena namhitaji Mungu. Kwa kesho tena atamtafuta Mungu kwa namna nyingine. Kama alikutana na Mungu mwaka jana, anasema Mungu kweli nilikutana nawe mwaka jana, lakini mwaka huu 2019 nakuhitaji tena. Sasa ujumbe ambao Mungu akanipa nije nikwambie, akaniambia nije niwaambie nyinyi kwamba mnamhitaji Mungu tena. Haleluya.
Amen.
Twende Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume. Nikuonyeshe kitu ambacho kitakusaidia sehemu kubwa sana katika maisha yako ya kumtafuta Mungu. Matendo ya Mitume sura ya 18 mstari wa 24 utasoma mpaka wa 26. Matendo ya Mitume sura ya 18 mstari wa 24 mpaka 26. Biblia inasema, basi Myahudi mmoja jina lake Apolo, mzalia wa Iskanderia, mtu wa elimu, akafika Efeso, naye alikuwa hodari katika maandiko. Mtu huyo alikuwa amefundishwa njia ya Bwana, na kwa kuwa roho yake ilikuwa ikimwaka, alianza kunena na kufundisha kwa usahihi habari za Yesu, naye alijua ubatizo wa Yohana tu. Akaanza kunena kwa ujasiri katika sinagogi. Hata Priscilla na Akila walipomsikia, wakamchukua kwao, wakamweleza njia ya Bwana kwa usahihi zaidi. Haleluya. Apolo alikuwa anajua habari za Mungu, alikuwa amewahi kusikia habari za Yesu, lakini Biblia inasema alijua ubatizo wa Yohana tu. Kwa hiyo alianza kufundisha kwenye kile anachokijua, lakini siku ambapo Priscilla na Akila walimsikia, wakamchukua wakaenda kumfundisha njia ya Bwana kwa usahihi zaidi. Maana yake ni kwamba ni kweli alikuwa amewahi kukutana na Mungu huyo Apolo, mpaka akaweza kuanza kufundisha, akaweza kuanza kuhubiri, lakini alikuwa bado anamhitaji Mungu tena ili aje kufundisha watu vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake ni kwamba ni kweli unaweza ukawa kuna kitu Mungu amekupa, una huduma ya kufundisha, lakini unahitaji na wewe ukutane na Mungu tena ili huduma yako ikue. Ni kweli una huduma ya kuimba, lakini Mungu anataka akutane na wewe tena ili ile huduma yako ikue. Ni kweli umefanikiwa kiasi fulani kwenye biashara, lakini unahitaji tena ukutane na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hasa pale ambapo tumesoma kwenye Marko ile sura ya 8 kuanzia ule mstari wa 22, tumeona kwamba yule mtu kipofu ambaye alikuwa amekutana na Bwana Yesu, Baada ya Yesu kumwombea, alikuwa anaona watu kama miti inakwenda. Sasa nataka uelewe kwamba kuna hatua ambayo ukikutana na Mungu, usipokutana na Mungu tena unaweza ukabaki kwenye hali ambayo utakuwa unaleta usumbufu. Huyu mtu baada ya kukutana na Yesu, mara ya kwanza alikuwa haoni, mara ya pili anaanza kuona watu kama miti. Maanake kama asingejua kwamba ninamhitaji Mungu tena, akabaki kwenye ile nafasi, angekuwa akikutazama anaona kama ni mti. Kwa kama ana upanga atakukata, atajua anakata mti. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Kama anapanga atasema huu ni mti, ngoja nikate, kumbe anamkata nani? Mtu. Kwa wakati mwingine tunaweza tukasema kwamba huyu mtu mbona anafanya kitu fulani anakosea. Ni kwa sababu amekutana na Mungu, kuna uelewa ameupata. Sasa ule uelewa haujakamilika. Kwa anajikuta kuna vitu anafanya, anafikiri anafanya kwa ajili ya Mungu, kumbe ndo anakosea kabisa. Kwa sababu gani? Hajajua kwamba anamhitaji Mungu tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wameokoka, wamesoma Biblia na wanamjua Mungu, lakini kuna maeneo wanafika wanaanza kusema kwamba fulani sio mtumishi wa Mungu, fulani anachokifanya yaani anasimama kinyume na wewe, utahisi yuko anapambana na shetani. Sasa shida sio kwamba yule mtu sio mtu wa Mungu, ni kwa sababu bado anamhitaji Mungu tena, kwa sababu huenda ni kweli anaona, lakini hatujui anaona kuona kupi. Huenda anaona watu kama miti. Bwana Yesu asifiwe sana. Huenda akisikia asikie ambavyo anatakiwa kusikia. Sasa watu wa namna hiyo tunawasaidia kwa namna gani? Tunawasaidia baada ya wao kukutana na Mungu tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ukikutana na Mungu hatua ya kwanza haimaanishi kwamba inatosha. Maana yake unapokutana na Mungu hatua ya kwanza unamhitaji tena ili akuwezeshe kuvuka kuingia hatua ya pili. Wale wakoma walipotakasika waliondoka moja kwa moja, wakasahau kwamba tumepona, lakini bado tunamhitaji Yesu tena, turudi kwake. Kwa hata kama Mungu kuna kitu amefanya kwenye maisha yako, usije ukalizika na hiyo hatua ukasema hapa panatosha. Hapana, unatakiwa ujue kwamba ninamhitaji Mungu tena. Ni kweli amefanya muujiza huu, lakini huu muujiza ndio unatakiwa ukufanye umrudie tena Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kama kuna kitu Mungu ndio amefanya kwenye maisha yako kikatokea, ili kile kitu kiendelee kutokea, unamhitaji Mungu tena. Kama kuna kitu Mungu amekupa ndani yako na kinakusaidia na kinakufanya kila siku watu wanakuona wewe ni mtu wa tofauti, ili hicho kitu kiendelee kubaki, unamhitaji Mungu tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Matendo ya Mitume sura ya 19, Matendo ya Mitume sura ya 19, Matendo ya Mitume sura ya 19. Tutaanza mstari wa kwanza. Mstari wa kwanza nitasoma mpaka wa 6. Anasema, ikawa Apolo alipokuwa Korinto, Paulo akisha kupita kati ya nchi za juu akafika Efeso, akakutana na wanafunzi kadha wa kadha huko. Akawauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Wakamjibu, la, hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia. Akawauliza, basi mlibatizwa kwa ubatizo gani? Wakasema, kwa ubatizo wa Yohana. Paulo akasema, Yohana alibatiza kwa ubatizo wa toba, akiwaambia watu wamwamini yeye atakayekuja nyuma yake, yaani Yesu. Waliposikia haya wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu. Na Paulo alipokwisha kuweka mikono yake juu yao, Roho Mtakatifu akaja juu yao, wakaanza kunena kwa lugha na kutabiri. Haleluya. Hawa walikuwa kanisani wameokoka. Paulo akawaambia, mlijazwa Roho Mtakatifu? Wakasema hata kusikia. Bwana Yesu asifiwe. Hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatujasikia. Paulo alichoanza cha kwanza aliwafundisha, akawaambia kwamba kuna Roho Mtakatifu. Baada ya pale akawawekea mikono, wakajazwa Roho Mtakatifu. Walikuwemo kanisani, lakini walikuwa bado wanamhitaji Mungu. Ni kweli wameokoka, lakini ili wajazwe Roho Mtakatifu lazima wajue kwamba tunamhitaji Mungu tena. Kuokoka sio kwamba ndio umefika mwisho. Unapoongozwa sala ya toba, pale ndio sasa unatakiwa ujue kwamba ninamhitaji Mungu tena. Unapojazwa Roho Mtakatifu sio kwamba ndio umefika mwisho sasa ndio uwe na kiburi kwa sababu tu unanena kwa lugha, useme sasa wewe ndio unazidi kanisa. Sema hapana, hapana. Yaani pale ndio unaanza. Unatakiwa ujue kwamba ninamhitaji Mungu tena. Kwa sababu vile ambavyo unazidi kumjua Mungu ndivyo ambavyo unakuwa unajiona kama vile hujamjua kabisa. Kwa hiyo kila wakati ambapo unakuwa umepiga hatua kumjua Mungu, sio ukawa na kiburi ukajiinua ukaona unamzidi kila mtu. Lazima ujue kwamba ninamhitaji Mungu tena. Katika hatua hii niliyopo, sio kwamba nimefika mwisho. Paulo anasema kwamba ninapiga mbio, ninakaza mwendo nipate kulifikia lile ambalo kwa ajili Yake imeshikwa na Kristo. Anasema sijidhania kwamba nimekwisha kufika. Shida ni kwamba watu wengi wakipata tu kitu kidogo Mungu akiwapa wanajiona wamekwisha kufika. Mungu akiwapa tu uwezo kidogo wa kuweza kujua kutoa unabii, kujua vitu vichache tu, akizungumza kitu kikatokea, basi anajiona yeye tayari. Akifundisha, akiimba, watu wakafunguliwa, akiombea mgonjwa akapona, wagonjwa tu wawili, basi anajiona yeye tayari, na wakati bado anatakiwa afundishwe tena. Sasa tumesoma hapa, Paulo alikutana nao watu wa kanisa la Efeso, anawaambia mmesikia, mmejazwa Roho Mtakatifu. Anasema hata kusikia. Maana yake unaweza ukawemo kanisani, lakini kuna vitu hata kusikia hujawahi kuvisikia. Sasa ili uweze kusikia, lazima uwe na moyo wa kusema Mungu nakuhitaji tena, Mungu nakuhitaji tena. Hao watu walikuwa kanisani, na unaweza ukajiuliza kanisa limeanza baada ya Roho Mtakatifu kushuka, lakini hawa walikuwa hawajawahi kusikia habari za Roho Mtakatifu. Na sio kwamba mbinguni wasingeenda, mbinguni wangeenda. Ndio maana Biblia inasema watu wa Mungu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa sababu gani? Watu wa Kristo wengi sana hawana akili ya kumhitaji Mungu, wameridhika. Mungu ni nini? Mungu ni neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ni neno. Kukutana na Mungu ni kukutana na neno lake. Ndio maana kila wakati Mungu anapojifunua kwako, lazima kuna neno atasema ndani yako. Ukiona umekuja tu kwenye ibada, uwepo umeshuka, umejazwa Roho Mtakatifu, alafu hujasikia Mungu kasema nini, ujue bado hujakutana na Mungu. Kwa sababu kila mtu anapokutana na Mungu na Mungu akajifunua kwake, lazima Mungu atasema. Mungu alipojifunua kwa Musa kupitia kile kijiti kilichokuwa kinawaka hakiteketei, Mungu alianza kusema. Akamwambia Musa, nimeona mateso ya wana wa Israeli, nimeshuka nikawaokoe. Mungu alianza kusema. Mungu anapojifunua kwako ataanza kusema. Ukisoma Samueli wa kwanza sura ya 3, wakati Mungu anajifunua kwa Samueli, alianza kumuita mara ya kwanza, akamuita mara ya pili. Samueli alikuwa bado hajajua sauti ya Mungu, lakini baadaye Samueli akaelekezwa, akasema, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Samueli alipomwambia Mungu kwamba ninasikia, Mungu alianza kusema, Mungu alianza kuzungumza. Mungu anapojifunua, kitu cha kwanza huwa anaanza kusema. Mungu anapojifunua hajifunui kwa namna ya miujiza. Mungu anapojifunua hajifunui kwa namna ya aina nyingine nyingine. Soma habari za Elia, ukisoma kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza, Biblia inasema Elia alikaa akawa anamsubiria Mungu. Biblia inasema kwamba ilitokea tetemeko, lakini Mungu hakuwepo. Ikatokea upepo mkubwa, lakini Mungu hakuwemo kwenye ule upepo. Ukatokea moto, lakini Mungu hakuwemo kwenye moto. Ikaja sauti ndogo ya utulivu. Elia aliposikia ile sauti akajifunika, akajifunika, kwa sababu ilikuwa ni sauti ya Mungu. Ilikuwa ni sauti ndogo, lakini ilikuwa ni sauti ya Mungu. Mungu hakuwemo kwenye tetemeko, hakuwemo kwenye moto, hakuwemo kwenye upepo. Maana yake ni Mungu yumo kwenye kusanyiko la watu. Kanisa linaweza likawa na kusanyiko kubwa, lakini Mungu hayupo. Miujiza inaweza kafanyika, lakini Mungu asiwepo. Ndivyo Yesu alisema, si kila mtu aniambia Bwana Bwana atakayeingia. Wengi watasema tulitoa pepo, wengi watasema tulifanya miujiza. Yesu atawaambia nilikuwa siwajui. Miujiza haimfunui Mungu. Miujiza haifunui Mungu. Kinachomfunua Mungu ni neno unalolisikia. Ukitaka kujua kwamba Mungu ameonekana kwenye maisha yako, angalia ndani yako unasikia kitu gani? Kwa sababu Mungu anapokutembelea lazima kuna neno atasema. Hawa watu walikaa kanisani, walikuwa hawajawahi kusikia habari za Roho Mtakatifu. Siku Mungu anajifunua kwao kupitia Paulo, Paulo akaanza kuambia habari za Roho Mtakatifu. Hakufika tu anawawekea mikono kwamba jazweni Roho Mtakatifu, hapana. Alianza kwanza kuambia habari za Roho Mtakatifu, ndipo akawaombea. Kabla Roho Mtakatifu hajashuka siku ya Pentekoste, Yesu aliacha amewaambia wanafunzi wake. Maana yake ni kwamba kabla Mungu hajatenda jambo kwenye maisha yako, huwa anatanguliza neno. Na ndivyo anavyosema kwenye Zaburi ile sura ya 107 mstari wa 20 kwamba yeye hulituma neno lake nao huwaponya na kuwatoa katika maangamizo yao. Maana yake kabla Mungu hajaanza kufanya kitu kwenye maisha yako, atalituma kwanza neno. Kabla hajakuponya, kabla hujaanza kuona uponyaji ukitokea kwenye maisha yako, analituma kwanza neno nalo kuambia kwa kupigwa kwake tumepona. Kabla hajakufanikisha, analeta neno nalosema ya kwamba Yesu Kwa neema ya Mungu alikuwa maskini ili kwa umaskini wake ninyi mpate kuwa matajiri. Kwa Mungu analitanguliza neno. Kwa unapoanza kuona neno limekuja kwenye maisha yako, ndio ujue kwamba Mungu amejifunua kwenye maisha yangu. Na unapoona Mungu anajifunua kwenye maisha yako, ujue kuna kitu anataka kufanya kwa ajili yako. Na ili Mungu aweze kufanya hicho kitu kwa ajili yako, lazima ujue kwamba ninamhitaji Mungu tena. Kwa sababu ni kweli nilikuwa ninamjua Mungu kwa namna hii, lakini kipindi hiki ninamhitaji Mungu tena ili nimjue kwa namna hii. Ni kweli nilikuwa najua tu kwamba tunaokoka lakini hatubarikiwi, lakini sasa hivi namhitaji Mungu tena baada ya kuokoka ili sasa anibariki. Ninamhitaji Mungu tena baada ya kuwa nimeokoka ili anijaze Roho Mtakatifu. Ninamhitaji Mungu tena baada ya kuwa nimeokoka ili niweze kufika mbinguni, kwa sababu wokovu hauishii hapa duniani, tunatakiwa tufike mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa Biblia inasema ya kwamba Paulo akawaambia habari za Roho Mtakatifu. Baada ya pale akawawekea mikono. Alipowawekea mikono wakajazwa Roho Mtakatifu, wakanena kwa lugha. Kwa nini? Walijua kwamba tunamhitaji Mungu tena. Wangesema kwamba sisi tayari tumeshaokoka, habari za Roho Mtakatifu usituambie, wangeishia pale. Kuna watu wamo kanisani hawajajazwa Roho Mtakatifu, lakini ukifuatilia wengi wanakataa. Kwa nini? Hawajui kama wanamhitaji Mungu tena. Kuna watu wamo kanisani hawajabarikiwa, hawafanikiwi, wengi wanakataa. Wanasema mafanikio ya nini? Kwa nini? Hawajui kwamba wanamhitaji Mungu tena. Hicho kiwango ulichonacho cha kumjua Mungu usiseme kwamba inatosha. Lazima ujiachilie useme Mungu ninakuhitaji tena kwa kweli. Sema kweli mwaka huu nimekutana na Mungu. Uwezo ukakutana na Mungu ukasema Mungu imefika mwisho. Lazima umwambie Mungu nataka tena. Hatua niliyopo hii kweli niko hapa. Sasa hivi unaweza ukajiona kwamba una upako, lakini ukisema namhitaji Mungu tena, utakuja baada ya miezi miwili mitatu utageuka nyuma utasema hivi nilikuwa na upako gani? Utajiona ukuwa chochote. Unajua Mungu anapokuonekania kila mara Mungu akijifunua kwako utajiona kwamba utakuwa ukigeuka nyuma unaona hamna chochote ulichokifanya. Kwa sababu Mungu anajifunua kwa namna mpya. Hawa watu wa kanisa la Efeso walikuwa kanisani, walikuwa wanajiona kabisa wao wako vizuri. Hii siku wanakutana na Paulo wakajazwa Roho Mtakatifu wakaenda kwa lugha. Lazima walijiuliza, hivi sisi tulikuwa tumeokokaje sasa? Kama tulikuwa mambo hatuyajui. Kuna mambo mtu yumo kanisani lakini bado hajajua. Kuna kitu ambacho lazima ndani yako uanze kusema namhitaji Mungu tena ili ajifunue kwenye maisha yako. Na Mungu anapojifunua kwenye maisha yako utakuwa unaona kwamba jana nilikuwa simjui Mungu, leo nimepiga hatua. Mwaka jana nilikuwa simjui Mungu, leo nimepiga hatua. Mwaka jana nilikuwa bado sijafanikiwa, mwaka huu Mungu amenifanikisha. Na Mungu akikufanikisha unarudi unamwambia Mungu bado nakuhitaji tena, ili uweze kunibariki, uweze kuniinua, uweze kunifundisha, uweze kunipa neema ya kujua vile ambavyo unataka nijue, uweze kunipa neema ya kufika pale ambapo unataka nifike. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kuna uwezekano unaona, lakini unaona watu kama miti. Unamhitaji Mungu tena. Uwezekano unasikia sauti ya Mungu lakini huisikii kama ambavyo unatakiwa kuisikia. Unamhitaji Mungu tena. Huenda mambo yako yanaenda lakini sivyo ambavyo yalitakiwa kwenda. Tunamhitaji Mungu tena. Amen. Kanisa la Bwana, tunamhitaji Mungu tena. Kuna mambo yametokea mengi ndani ya kanisa, lakini hiki kipindi tulicho nacho tunamhitaji Mungu tena. Sio wakati wa kuridhika, sio wakati wa kulaumu, sio wakati wa kukosoa, ni wakati tu wa kusema Mungu tunakuhitaji tena. Ni wakati ambapo nchi yetu ya Tanzania tunamhitaji Mungu tena. Ni wakati ambapo kanisa la Mungu duniani, Tanzania, wote tunamhitaji Mungu tena. Tunahitaji tena Mungu alijaze kanisa lake Roho Mtakatifu. Tunahitaji tena Mungu ainue watumishi wa kweli, ainue mitume wa kweli, ainue wachungaji wa kweli, ainue wainjilisti wa kweli watakaohubiri habari za toba na wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa tuko kwenye kipindi ambacho kanisa linamhitaji Mungu tena. Sema Bwana Yesu. Paza sauti yako. Bwana Yesu, ninakuhitaji tena katika maisha yangu. Yesu, tunakuhitaji tena katika nchi yetu. Yesu, tunakuhitaji tena katika mkoa wetu. Utuguse, uonekane, utubariki, utuinue, utufundishe, utuponye, utuwezeshe kuona utukufu wako, kuona nguvu zako, kuona baraka zako. Ee Yesu, siku ya leo nimekubali ya kwamba mimi ninakuhitaji tena.
Kuanzia leo nitakutumikia, nitakupenda kwa moyo wangu wote, kwa akili zangu zote, kwa roho yangu yote na nguvu zangu zote. Nakataa dunia na mambo yaliyo katika dunia. Namkataa shetani, nakataa nguvu za giza, nakataa magonjwa, nakataa kushindwa, nakataa dhambi, nakataa umaskini. Yesu, ninakuhitaji tena. Mungu, Roho Mtakatifu, karibu tena ndani ya moyo wangu. Amen.